Kinara wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula amesema kuwa kama serikali yuko tayari kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuwania kiti cha AU kama njia mojawapo ya kuimarisha uzalendo wa taifa hili na Afrika nzima.
Hiyo kazi ni kazi ya nchi ya Kenya. You can only be sponsored by your government to go to that job. Tumepeleka Mheshimiwa Raila kama candidate wetu. We are going to put on our jogging shoes to make sure we rotate around Africa to campaign for Raila Amolo Odinga to be the next chairman of the African Union.
Spika huyo wa bunge la kitaifa aliyesema hayo kwenye uzinduzi wa teknolojia ya habari yani ICT Hub katika chuo cha seminari cha Mabanga iliyoko katika eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma.
Na vile tumekuja, mmejionea kompyuta zililetwa 100. Tumepitisha sheria ya kwamba we are going to have digital hubs up to the ward level, ili kila ward iwe na center of digitization where people can go and access modern information, modern technology.
Waliokuwa katika hafla hiyo ni pamoja na katibu mkuu wa ICT John Kipchumba Tanui akisema kuwa uzinduzi huo wa ICT utawasaidia pakubwa wanafunzi hawa kwa masuala ya kutafuta ajira mtandaoni.
Our government has prioritized this sector so that our country, our continent is not left behind. We must equip our youth. We are blessed with skilled, talented young people. What they need is opportunities. And this program is going to open that opportunity. The digitalization agenda is happening all over the world. Many transactions are now happening in the digital space. Many business activities are started and concluded in the digital space. So our leaders in every space, including our faith institutions, should not be left behind, but be brought to understand this new ecosystem, the digital space.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.